Mwache niue. Wacha niue. Shenzi mkubwa wewe.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kitani. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unatereza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Masaji, masaji, masaji,
Weezy baby.
masaji, masaji, masaji. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji.
Nipo tayari kuungana na mwenda wazimu na kulishangilia gari la taka wakati linapita, lakini sio kuungana na mwanamke kama wewe katika kuianza safari ya fifu ya mapenzi. For life, for event and everything. I say no, never ever and forever. Hey, kwani lazima?
Shabani,
Kwani lazima Opha? Lazima mama, sitaki. Mama sitaki.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kitani. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unatereza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha.
Nini unafanya hii? Eh? Angalia hadhara mbele ya watu.
umefuata nini hapa nakuuliza?
Nimekufuata wewe kwa sababu mimi bado nakupenda.
Naomba usiniingilie maamuzi yangu. Mimi na wewe tulishaachana siku nyingi. Ukiendelea kunifuatilia, ama zako ama zangu.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kitani. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi.
Yale malalamiko yako uloleta dhidi ya mke wako, na tukakuahidi tunafanya naye mawasiliano, na kweli tumewasiliana naye, kafika hapa, tumemuuliza, tukaona hata tuwasiliane tena na wewe. Tumewasiliana na wewe, umefika hapa. Sasa leo inatakiwa wewe useme na yeye asikie, na yeye aseme, sisi sote tusikie, tupate ufumbuzi wa hili swala.
Nashukuru sana babangu. Kama mwanzo nilivyokuja hapa nikatoa taarifa kuhusu mke wangu na nikasema hayupo nyumbani. Kiukweli ugomvi wake ulikuwa sio mkubwa sana. Tulipishana tu kauli mimi na yeye. Yeye huyu hapa akaamua kuchukua nguo zake, mabegi na kuondoka. Ugomvi ulikuwa huo baba.
Eti mama, umemsikia mumeo?
Nimemsikia baba.
Haya, na wewe zungumza lako.
Baba, aliyozungumza Steve ni ya ukweli.
Unamwitaje?
Alivyozungumza mume wangu ni ya ukweli.
Ehe.
Lakini wazazi wangu nataka niwaambie ukweli.
Ongea, usiogope, ongea tu.
Ongeza cha dharau.
Kuanzia sasa hivi Steve sio mume wangu na nimepata mtu mwingine ninayempenda. Kwa hiyo kuanzia sasa simuhitaji Steve. Nataka kuishi na mtu ninayempenda mimi.
Una akili? Unasikia maneno ya mume wangu?
Na ngoja amalize. Maliza maneno yako.
Hivi kwani una akili kweli wewe?
Ushamaliza?
Wewe tabia kutuaibisha mimi kweli na babako? Kama tumekulea nini wewe?
Ndio hivyo nimeshasema simtaki.
Au usinitolee ukali? Tafadhali usinitolee ukali.
Hivi unapenda kutuaibisha lakini una utimamu kichwani? Mume umtaki? Una pepo wewe la ngono?
Maka ni pepo la ngono hilo.
We mweu nini wewe?
Baba.
Baba nini? Sitaki hata kusikia kauli yako. Kwanza ngoja.
Tia aibu. Mungu acha.
Wacha ni muue. Shenzi mkubwa wewe. Nyoo.
Nenda uko mshenzi mkubwa wewe.
Kuliko kugunwa kitani. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unatereza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Masaji.
Muonekano wako unaonyesha uko sawa. Vipi, unawaza nini?
Hamna kitu.
Sawa, mimi ni mdogo kiumri kuliko wewe, lakini umri uliokuwa nao haunifanyi nishindwe kutambua mtu mwenye mawazo. Steve, unawaza nini?
Ni hali ya kazi tu. Si unajua tena jana nimechoka mdogo wangu.
Sijakuzoea hivyo.
Mbona kawaida tu. Vipi, umepika chai?
Yeah, tayari.
Basi okay, ngoja kwanza nioge, niingie bafuni. Nikitoka tunakuja kunywa chai.
Okay.
Habari za huko bana?
Nzuri za kwako.
Ah, see, Mungu ni mwema, sijui mnatunyima nini huko.
Kama kawaida, vyakula vya kawaida hivi. Vipi mnaendeleaje?
Unajua kaka, kiukweli kwa hatua nilikuwa nimefikia nilikuwa sina jinsi. Sasa bwana, kiukweli mimi shemeji yako nisha
Husna! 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 Hivi Husna, mimi nakuita hivyo unisikie au dharau hizo? Eh? Yaani mimi nakuita muda wote ndani Husna Husna, wewe unisikie au? Mbona hivyo lakini?
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje kwa mfano? Kunipiga kelele na bakuli nikajua una jambo la maana, shida nini kwa mfano? Hebu niambie.
Kwa hiyo mimi ninachokisema hivi au ninachokuita wewe ilikuwa sio jambo la maana kukuitia. Nani kachukua pesa zangu mule?
Nimechukua.
Umechukua pesa zangu?
Ndio, kwani vipi?
Ziko wapi? Wewe Husna, unachukuaje pesa zangu ndani? Na nani amekwambia uchukue pesa zangu ndani bila idhini yangu mimi? Yaani umejichukulia tu sheria mkononi, umeenda umechukua pesa zangu, alafu unazo alafu unanijibu nimechukua. Kweli?
Kwa ruhusa ya nani kwa mfano?
Ruhusa yangu mimi?
Atakayeniruhusu mimi nani kwa mfano? Mimi ndo nishachukua hizo pesa. Upo hapa. Hakuna kuniruhusu mimi. Pesa nimeziona mbali, ndani nimechukua.
Kwa hiyo umejichukulia mwenyewe tu.
Nimechukua mwenyewe.
Na pesa zangu umepeleka?
Unataka kujua nimezipeleka wapi?
Nisingekuuliza kama nataka kujua.
Sawa. Okay, basi subiri. Kwanza kabisa nimempeleka mpenzi wangu ranch. Pili, nimemtoa out. Na tatu, nimemwachia kiasi cha pesa.
Wewe nibebe wewe.
Subutu. Subutu. Si unataka kujua wewe? Kumbe inauma eh? Wewe unataka kujua? Uvumilivu huu unataka kujua vya kazi gani? Uliona wapi mtu pesa akaweka ndani? Unapotafuta pesa, unapopata, tumia la eka benki.
Navyohangaika mimi kupambana nijichange change pesa zangu kwa ajili ya matumizi yangu binafsi au matumizi yetu, tuna mipango yetu, alafu unachukua pesa unasema nimekipelekea kibuzi changu, kibuzi sijui kina nini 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 kijala kinini. Kweli Husna una akili wewe?
Na akili sana timamu, na ndio maana nikampelekea. Upo hapo. Wewe usiokuwa na akili timamu ndio maana kaweka pesa ndani mimi nikabeba. Upo hapo. Ndio nishampelekea, alafu tuone utanifanya nini?
Umesha kusikia mtu anageuzwa kichwa chini mijugu, sio miguu juu, mijugu. Hey, unajua wewe usilete masiala kabisa kwenye swala. Unasikia Husna? Yaani nakwambia iwe mwanzo na mwisho.
Labda uzichimbie chini lakini sio ndani.
Wewe, wewe. Wewe.
Jaribu. Sogea. Kama kweli kidume unajiamini, sogea.
Wewe.
Kwa hiyo nimeamua kuchukua hela naenda kuwapelekea wenzio wanaojua kutumia hela. Upo hapo. Hela hela. Mbona umeshindwa? Ungejaribu uone.
Kwa sababu ningekuwa na uwezo wa kunywa kama unavyokunywa wewe. Nahisi ningekuwa nakunywa sana pombe.
Yaani blaza tu kama nyinyi msio kunywa. Pasi moja goli.
Nimefuata funguo, usinitolee mimacho. Hujanisikia, hujanielewa, au kujitia kizuizi uko nao.
Hivi kwa mwanamke ambaye ni Mtanzania, ana hekima, ana busara, kweli anakuja kwa staili hiyo? Haoneshi upendo, anakuja tu anafoka foka, anapiga makelele. Si ungekuja tu ungesalimia angalau. Eh? Lazima una hekima na busara kidogo. Sio unafika tu nimefuata ufunguo, nimefuata ufunguo tu, manake nini?
Unapenda sana salamu kuliko hata kile ninachokitaka mimi. Eh? Mimi sijagi hapa kufuataga salamu na kujaga hapa nafuataga vitu vyangu ninavyohitaji kutoka kwako. Sio salamu, salamu mimi ya kazi gani? Nimeacha salamu huko nilipotoka. Shida yangu mimi hapa nataka funguo tu.
Brother, toa funguo basi. Afu sishubiri kwa tende. Acha ushamba.
Wewe funga domo lako hilo. Sawa? Unajua ni kijana mdogo sana wewe. Eh? Hivi unajua hata mkononi mwangu mimi hujai wewe. Alafu unaonaje raha ya kutembea na wake za watu yani? Unaonaje? Unajisikiaje? Tena mchana kweupe kabisa unaona raha. Brother, kuna jela na gesti. Dogo, unapoelekea pabaya. Niko radhi mimi na wewe hata tugawane majengo ya serikali. Umenielewa? Umenisikia vizuri? Alafu kuja kuniambia maneno ya kipumbavu kama hayo siku nyingine iwe mwanzo na mwisho kwa mtu kama wewe. Nitakuja nikuvuruge mbwa wewe. Nikuvuruge mpumbavu, unasikia wewe? Umesikia? Usinizoee mimi, mshenzi nini wewe? Mbwa koko wewe. Yaani unaweza kunizungua mimi?
We, hebu shika hapo hapo. Kama kweli wewe ni kidume, wewe si unajiamini? Nipige mimi. Huyu hana makosa. Makosa ninayo mimi ambaye mimi ndio nilompenda yeye.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo wa mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa cheza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza Masai.